Mtoro TV.
Lakini tuna makosa tumeyafanya hatuyakumbuki, tuliyafanya tukiwa na umri mdogo bado, miaka 18, miaka 17, wengine wamebaligh, wengine wamebaligh miaka 15. Hayo tumeshayasahau. Kuna madhambi ya kutazama, lakal ula wa alaika thania, unasamehewa na Mwenyezi Mungu jicho la kwanza na utaadhibiwa na Allah kwa jicho la pili. Haina maana jicho la kwanza ha? Kwamba mara ya kwanza Mwenyezi Mungu anakusamehe, la, kinawezekana shaitani akakuchezea hivyo, ukasema Mtume anasema una msamaha wa jicho la kwanza. Ushaambiwa, ushasikia ke vijana wakikaa vijiweni, mabarabarani wakitembea, kuna mambo mengi sana, si ndivyo? Unaweza ukasikia wahuni wanasema ese balaa hili, ushajua wanamaanisha nini, sawa sawa eh? Lakini shaitani anaweza akakwambia Mtume anakusamehesha jicho la kwanza, geuka tu, hujatazama bado, ili ukitazama lina maana ya jicho la pili, sawa sawa eh? Kwa sababu ushajua unaenda kutazama kitu gani, kitu ambacho kimeharamishwa. Mtu anakwambia saa nyingine, dah, huyu dada kavaa vibaya kweli, unasema ah, ngoja nimtazame, jicho la kwanza linasamehewa. Ushaambiwa kavaa vibaya, unatazama vipi sasa? Ukitazama umetazama kitu ambacho tayari sabaka ilmuhu alaik, ushapata utambuzi kinachokusudiwa na Mtume, lile jicho ambalo linaenda kutazama sasa baada ya kupata yakini ya uharamu. Umeelewana eh? Kwa hiyo haya mengine tunayasahau. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wote maghfira, na hili ni jambo kubwa sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwa lugha wakati mwingine ya kutubembeleza, afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu, hivi hawa wana nini wanadamu? Kwa nini hawafanyi toba kwa Mola wao na wakamtaka msamaha? Yani yeye Mwenyezi Mungu ndio tuliyemkosea na yeye ndio mwenye jukumu la kutuadhibu, alafu yeye anatushangaa, mimi nasamehe, mimi napokea toba zao, wamefanya makosa hawa, kwa nini hawaniombi msamaha hawa? Sasa usianze kuhesabu ukasema nishaleta istighfari sehemu nyingi na nyingi na nyingi, huku mwisho sileti. Nasema hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wake, katika maisha zake, katika swala zake zote amekuwa akidumu kuisoma dua hii. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala na atuwafikishe kudumu na dua hii. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik allahumma ighfir li, muttafaqun alayh. Hadithi hii nayo inapokewa na mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, anasema kwamba alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, akifanya wingi wa kusema katika rukuu yake na sijda yake, subhanaka allahum, utakasifu wa makosa ni wako ewe Mola wetu wa haki, rabbana, ewe Mola wetu mlezi, wa bihamdik, na sifa njema zote ni zako, allahumma ighfirli, ewe Mola wangu wa haki nisamehe mimi. Haya anayasema katika sujud, anayasema katika rukuu. Huyu ni mtume ambaye hana makosa, hana dhambi, lakini ilikuwa katika kila rukuu, katika kila sujud Akifanya kwa wingi, yukthir, akifanya wingi wa kusema maneno haya kwamba kila akisujudu subhanaka allahumma wa bihamdik rabbana allahumma ighfirli, anayarudia haya mara kwa mara katika ibada zake za sala, iwe ya sunna au sala ya fardhi. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo katika Bukhari na Muslim. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi subuh quddus rabbul malaikati waruh. Haya pia Mtume alikuwa akiyasema. Zote hizi ni dhikri na alikuwa akidumu nazo Mtume sallallahu wasallama alayhi, kwamba alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema katika rukuu yake na akisema katika sujudu yake, baada ya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subuh quddus rabbul malaikati waruh. Haya alikuwa akiyasema sana katika sala zake. Lakini hadithi nyingine ni hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala fa amma ar-ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb wa amma as-sujud fajtahidu fi ad-du'a faqaminun an yustajaba lakum, rawahu Muslim. Hadithi hii inapokewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Hadithi ni ndefu, lakini Imamu Nawawi rahmatullahi ta'ala anhu, rahmatullahi ta'ala alayhi, akakikata kipande kinachohusiana na mlango huu. Anasema anna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema fa amma rukuu, ama rukuu, ama katika rukuu, fa'adhimu fihi rabb, mtukuzeni sana ndani ya rukuu Mola wenu mlezi. Kwamba ukiwa ndani ya rukuu sema subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Wa amma sujud, na ama mnapokuwa katika sijda, fajtahidu fi dua, basi jitahidini sana kufanya dua, muombeni sana Mwenyezi Mungu mnayoyahitaji mkiwa katika sijda. Faqamin, ni jambo lisilokuwa na shaka, an yustajaba lakum, Mwenyezi Mungu kuzikubali na kuzipokea na kuzijibu dua zenu mnazomuomba mkiwa katika sujud. Hadithi ya pili huku chini ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajid, sehemu ambayo inamuweka karibu zaidi mwanadamu na Mola wake, wa huwa sajid, ni pale anapokuwa katika sujudu. Ukiwa katika sujud, mwambie Mwenyezi Mungu kila unalolihitaji. Mwambie kama una madeni, mwambie. Kama una udhaifu katika jambo lolote, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atajibu na kuyakubali maombi yako. Sawa sawa, eh? Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim kama ambavyo hadithi ya kwanza hapo juu nayo imepokewa na Imam Muslim. Hadithi hizi ni fupi fupi na hazihitaji sherhe kubwa. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu aidan anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqulu fi sujudihi Allahumma ighfir li dhanbi kullahu diqqahu wa jillahu wa jullahu. Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, kana yaqulu fi sujudihi, alikuwa akisema katika sijda zake mara zote. Kana yaqulu fi sujudihi, Alikuwa akisema katika sujudi zake, Allahumma ighfir li dhanbi, ewe Mola wangu wa haki nisamehe mimi madhambi yangu, kullahu, yote. Allahumma ighfir li dhanbi kullahu, ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi madhambi yangu yote, diqahu, madogo yake, wajillahu, na makubwa yake, wa awwalahu wa akhirahu, ya mwanzo huko yaliyopita, wa akhirahu, na yatakayokuja huko baadaye, nisamehe yote. Haya alikuwa akiyasema katika sujudi. Ndio maana sujudi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ndefu sana. Alikuwa akisujudu sijida yake inakuwa refu, na hasa katika zile swala za sunna.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.